Betty Bayo aliolewa, mi bado niko single. Nilikula kula kidogo alafu nikakama haraka, yaani nikamwaga haraka. Kumwaga haraka, aligeuka akaniambia, hii ni choo, hii ni choo, hii ni choo, shuka urudi kwenyu, shuka urudi kwenyu, hii ni choo. Nilifukuzwa hiyo siku, nikaanza kujifunza kuzuia. Unazuia, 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 hata kama ni masaa 2. Na ukinotice umekaa, unamdanganya, unamwambia sijakaa bado. Habari ndio hiyo. Yeah. Nilikula kula kidogo, kula kula kidogo, nikamwaga haraka. Akaniuliza, kwani hii ni choo? Hii ni choo? Kanyari, hii ni choo? Shuka kwangu uende. Nilifukuzwa hivyo. Nikaanza kujifunza kumakinika. But watoto wa Betty Bayo bado niko na wao, mimi ndio nawalea. Although mama yao alienda, mimi ndio nawalea. Kijana nimempeleka shule nzuri, alafu msichana ako Amerika. Maisha imekuwa ngumu. Kwa hii TikTok kuna watu wako na shida. Unasikia Geoffrey imebidi ajifanye mwanamke, aolewe ili akae Ujerumani. Maisha ni ngumu, kila mtu ako na past tense yake na yale mambo amefanya duniani. Kuna mtu ananiuliza wewe ni pastor? Eh, mimi ni pastor. I'm just telling you the truth. What I pass through. Yeah, Muslim wanaweza kuja church. By the way, church yangu ni ya everybody. Kuna mtu anasema haki ya nani wewe huwezi niekelea mkono. Ni sawa. Wewe si wangu, aenda kwa huyo mwingine akuwekelee mkono. Siwezi ekelea kila mtu.